Asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai.
Vipimo vyangu vinahisi ishara za uhai kwenye hii sayari. Hebu twende tukawasiliane na wale watu kutoka sayari nyingine.
Asante Mungu kwa vitu vizuri. Ha, mambo vipi huko angani?
Safi.
Ha, mimi naota ndoto zangu hapa. Natamani matunda kwa ajili ya chakula cha mchana na mboga kwa ajili ya chakula cha jioni changu mimi na mume wangu. Hebu niambie, ndoto zako ziko vipi?
Mimi naota kuwa mwanaanga mkubwa kwenye roketi inayoitwa XYZ. Natembea kwenye galaksi kubwa inayozunguka.
Kumbe, hivi unafikiri kila mtu anazo ndoto kubwa kubwa na matumaini ya maisha hivyo? Wakati mwingine watu hujitungia ndoto zao na hiyo ni sawa. Ila wakati mwingine Mungu huwapatia watu ndoto ambazo zinahusu mipango ya maisha yao ya baadaye.
Babake Yusufu alikuwa na mipango mikubwa ya Yusufu, akampatia koti la rangi nyingi na pia akapata ndoto mbili kutoka kwa Mungu.
Ndiyo, na alidhania kuwa kila kitu kitatimia kwa rangi zote, yani bila tatizo lolote.
Kama koti lake lilikuwa na rangi nyingi, lakini pia tabu nyingi. Ndoto ni kama hizi mboga, lazima zipikwe zifanyike chakula kitamu cha watu. Nazo ndoto je?
Una akili nyingi sana mwanangu. Ha, safi sana. Unajua utakuja kusema na kutenda mambo makubwa sana maishani. Unajua ulisema ukweli pia. Ili ndoto zetu ziwe kitu kitamu kwa wengine, lazima kulainishwa kwa kupitia hali ngumu.
Oh, zilainishwe na moto ndani ya sufuria na maji na chumvi.
Sio kweli. Ndoto zetu hazihitaji kupitishwa katika moto wa kweli, lakini mara nyingi zinapitia shida nyingi na matatizo mengi kama wingu zito kabla ya ndoto zetu kutimia. Nyakati kama hizi tunajifunza kutokuwa wabinafsi. Kile Yusufu hakufahamu ni kwamba atakumbana na wingu jeusi kabla ya kupatana na rangi nzuri nzuri za maisha. Hakuwa anaweza kuona na kuelekea.
Koti lake la rangi nyingi lilikuwa pia ni koti la shida nyingi.
Ndiyo, na muda ulikuwa unakimbia, majira na misimu kubadilika, na alitaka sana ndoto yake kutimia. Ilimbidi kusubiri muda mrefu kabla ya kusema, asante kwa mawio ya jua, asante kwa mawingu mazito, asante kwa mvua na upepo na nyota mawinguni. Unakumbuka? Asante kwa mawio ya jua, asante kwa mawingu mazito, asante kwa mvua na upepo na nyota mawinguni. Asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai, vitu vyote vyema umefanya Mungu, asante kwa uhai. Asante kwa rangi nzuri, japo zimefichwa na mawingu, zinapomwagika ardhini, ndoto zetu zinatimia. Asante kwa usiku na mchana, asante kwa ndoto na maono, ahadi zako kweli zatimia. Asante kwa uhai. Yeah! Waimbaji bora eh?
Tumwimbie Yusufu wimbo wetu.
Safi. Hebu twende.
Mamake Yusufu alifariki pindi tu alipompatia Benjamin uhai.
Roho yake ndio iliyotengana na mwili wake, ila mwili wake tu ndio uliofariki. Alimpakata tu kwa muda mfupi. Hivi hufikiri kwamba Benjamini ndiye aliyeuchukua uhai wa mamake? Si kweli. Walikuwa wote hai miezi 9 wakati Benjamini alikuwa tumboni mwa mamake, na hata pia baadaye baada ya Benjamini kuzaliwa.
Hapa ni Benjamini, katoto kazuri eh?
Toto, ulipata uhai wako wapi?
Mama Raheli na baba Yakobo walimpatia Benjamini uhai walioupata kutoka kwa wazazi wao, na hao wazazi waliupata uhai kutoka kwa wazazi wao pia. Hivyo hivyo tunarudi nyuma hadi kwa Mungu, tunaona uhai unatoka kwa Mungu.
Na mimi je? Na hao watu wote? Uhai unatoka wapi?
Uhai unatoka kwa Mungu kupitia kwa wazazi wetu.
Sasa shangazi, mimi nilikuwa wapi kabla sijazaliwa, hata kabla ya kuwa tumboni mwa mamangu?
Oh mwanangu, ulikuwepo kwenye mawazo ya Mungu, ulikuwepo kwenye ndoto ya Mungu. Wewe ni ndoto ya Mungu iliyotimia. Ulipozaliwa, kiumbe kipya kabisa kiliingia duniani. Wewe hapo ni kiumbe cha kipekee kabisa.
Mimi ni ndoto ya Mungu iliyotimia.
Ndiyo, na Mungu huwa hakosei.
Wow, Mungu basi ni mkuu sana.
Mungu ni mkuu kweli. Aliumba kila kitu, hata uhai wenyewe aliumba.
Shangazi, unafikiri nilikaa miaka mingapi kama ndoto ya Mungu kabla sijafika duniani?
Ha mwanangu, hilo utamuuliza Mungu ukifika mbinguni. Tunapofariki, uhai wetu, nafsi na roho zetu huendelea kuishi, lakini si hapa duniani. Zinakwenda sehemu nyingine, sehemu ambayo Mungu aliko. Wewe kabla ya kufika duniani, ulikuwa kama mbegu ndogo iliyoumbika katika mawazo ya Mungu. Halafu akaiotesha mbegu yenyewe, na hebu jiangalie sasa, unakuwa.
Ule uhai wa kwanza kabisa ulitoka wapi?
Uhai wa binadamu ulianza maelfu ya miaka zamani, wakati Mungu alikuwa akiwaumba binadamu wawili wa kwanza. Unafahamu majina yao?
Adamu na Hawa.
Safi kabisa.
Na Mungu alikuwa wapi hapo mwanzo?
Hapo mwanzo hakukuwepo na anga, ardhi au chochote duniani. Lakini Mungu alikuwepo kila mahali na kabla ya vitu vyote. Tunapofikiria, hatuwezi kusema hasa Mungu alikuwa wapi, ila tuweza kusema kwamba alikuwa kote na popote. Kisha akanena kwa nguvu yake ya ajabu, na vitu vyote, nyakati na majira yakaumbika.
Basi Mungu hajaumbwa na vitu tunavyoviona.
Mwanangu, Mungu ni mkuu sana. Ameumba vyote. Yeye si mmoja wa viumbe vilivyoko, ila kila kitu na kila kiumbe kinatuelezea kitu kumhusu Mungu.
Lakini shangazi, umesema hakukuwepo na uhai hapo mwanzo. Mungu aliishije?
Uhai haukuwa umefika duniani, ndiyo mwanangu, lakini aliko Mungu kulikuwepo na uhai, maana yeye ndiye uhai. Mungu aliumba mimea na samaki na ndege na wanyama.
Aliumba binadamu wakati gani?
Kwanza anga, kisha ardhi, kisha mimea, halafu wanyama na binadamu mwisho.
Ah! Uf! Moshi sana. Yusufu, wewe ni wa zamani sana. Wazazi wako walikuambia uhai wa binadamu unatoka wapi?
Babangu aliniambia jinsi babake alimwambia, jinsi baba ya baba yake alimwambia, jinsi Noa aliambiwa na baba yake, jinsi Mungu aliumba binadamu wa kwanza kabisa duniani, Adamu na Hawa. Ilikuwa hivi mwanangu.
Watoto wanatoka kwa papai. Sikujua. Basi ngoja nikaambie marafiki zangu na kocha.
Mwanangu, unajua hilo si kweli. Wacha mambo yako wewe. Sisi si mboga tunatoka ardhini, wala matunda tunatoka huko mitini, wala sisi sio vitu ambavyo unaweza kununua dukani. Nitakwambia kitu cha maana, jinsi Mungu anaendelea kuumba uhai. Unaona hili tunda lilikuwa kwenye mti, mti ambao ulikuwa ni mbegu wakati mmoja. Sasa huu mti ulitoa matunda mengi, Matunda ambayo yalikuwa na mbegu nyingi kama hizi humu ndani. Sasa hizi mbegu tukiziotesha, tutaweza kutoa mti, mti ambao utatoa matunda mengi na matunda yenyewe kutoa mbegu nyingine nyingi.
Aha, sasa kati ya mti na mbegu, ipi Mungu aliumba kwanza?
Mungu aliumba mbegu akiwa na mpango wa mti wenye matunda na mbegu zake kutokea. Akaziumba zote kwa wakati mmoja.
Ha, shangazi, unanichanganya. Unasema kwamba Mungu aliumba mbegu na mti wenyewe kwa wakati mmoja, au aliumba tunda kwanza? Lakini hapana, alihitaji mti kwanza, na pia mti ungelihitaji mbegu. Lakini mbegu itakuwa imetoka wapi? Nieleze shangazi.
Nikueleze nini?
Ni ipi Mungu aliumba kwanza?
Hapo kweli sijui mwanangu, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya atakavyo. Ninafurahia sana kwamba Mungu alituumba kwa sura yake mwenyewe na pia akatupatia uwezo wa kuwa na ndoto na matumaini ya maisha. Hivi Yusufu, wewe ulikaribia siku ya kuumba kwa ulimwengu kuliko sisi hapa kwa miaka 3500. Hebu mwelezee mwanangu tunachojua kuhusu kuumbwa kwa Adamu na Hawa. Mungu alimuumba Adamu kutoka kwa udongo. Miili yetu imeumbwa na vitu vile vilivyoumba mimea na wanyama. Akapuliza roho wake ambaye ndiye uhai wake katika mwili. Mwili wa Adamu pamoja na ule uhai wa Mungu ukafanyika kiumbe chenye nafsi hai. Mungu akachukua sehemu ya mwili wa Adamu pamoja na sehemu ya roho yake na akatengeneza mwanamke kuwa mwenzake.
Shangazi, wapo uchi.
Hawa ni puppets tu mwanangu, na wewe pia ulipozaliwa ulikuwa huna nguo zozote pia.
Usiongelee hiyo shangazi, sitaki kuangalia.
Sisi sote tunatoka kwa mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani ya wazazi wetu. Roho ile ile na uhai ule ule uliokuwa ndani ya Adamu na Hawa ndio upo ndani ya mtoto anapozaliwa, na mtoto anakuja kuwa mtu wa kipekee kama wewe na mimi. Si hilo la ajabu kweli? Hatuelewi siri yote ya maisha mwanangu, ila tunajua kwamba maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunachoweza kusema tu ni asante Mungu kwa zawadi ya uhai.
Asante.
Asante kwa tumaini letu, asante kwa ndoto zetu, asante kwa dunia nzima chini ya miguu yetu.
Asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai, kwa jua, kwa mvua, kwa mawingu, kwa upepo. Asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai, asante Mungu kwa uhai. Vitu vyote vyema umefanya Mungu, asante kwa